Allahi taala wabarakatuh. Sheikh Walid, umenipa kazi ambayo Sheikh Ali wakati akitoa waadhi kwa niaba ya Mufti alisema mtu ni vile ambavyo anavyoonekana akisema. Akinyamaza anaweza kuonekana huyu mtu sawa sawa kabisa, lakini akisema akiteleza utasema huyu kilaza, si unajua. Sasa Mwenyezi Mungu aninusuru nisiwe kilaza. Awali tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi kuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu ametujalia leo hii kuwepo katika uwanja huu, uwanja ambao kila ukiangalia sura ya kila mtu unaona pamesheheni mashehe. Na inawezekana kabisa mimi haikuwa nafasi yangu kusimama katika uwanja huu ambao umejaa warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimefurahi, nimekutana na shekhe kutoka Mombasa, mara ya pili nakutana naye. Wallahi ukimsikiliza utataka asimalize kuongea. Akija Shekhe Ali kazungumza, amemaliza, watu bado wana hamu ya kumsikiliza. Shekhe wangu ulitoka Zanzibar, uko Canada, na Shekhe Mziwanda hujaongea, Shekhe Abasi hajaongea, mashekhe chungu mzima hawajaongea, lakini wallahi tuseme uwepo wenu unatufanya sisi wafuasi wa Mtume Muhammad tujisikie amani sana kuwepo kwenu nyie. Ndugu yangu Sheikh Walid ametukusanyisha hapa kwa mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mashekhe tumepata nafasi ya kuwasikiliza mkituambia sifa za mtume wetu Muhammad sallallahu, tabia zake njema mtume wetu Muhammad sallallahu, na mkatuasia jinsi ya kuzifata sifa zile njema ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa si Waislamu peke yao walioandika sifa njema za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameandika mpaka watu ambao si Waislamu kumsifia Mtume Muhammad sallallahu. Na ndio maana inatupeleka kuona mtume wetu ni mtume wa kheri, mtume wa kweli, kwa sababu tunaambiwa Kiswahili, kila mwamba ngoma huvutia. Wangewataja mitume yao, wangewataja viongozi wao, lakini wameacha kuwataja viongozi wao, wanamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiumbe aliye bora katika duniani. Nawapa mfano watu wawili au watatu. Kuna bwana mmoja, huyu ni profesa akiitwa KS Ramakrishna Rao. Huyu ni Muhindi. Wahindi mnawajua ni Wahindu. Anasema, anamzungumzia Muhammad kwa Kiingereza, anasema perfect model for human life. Amewaangalia binadamu wote duniani akasema huyu ni mfano bora sana kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu, Muhammad. Yuko bwana mmoja akiitwa Michael Hart. Huyu aliandika kitabu chake 1978 akitaja watu 100 kwa maoni yake kama mtu mfanyaji research. Akasema katika watu ambao yeye amewaona, anasema my choice of Muhammad to lead the list of world's most influential persons may surprise some readers. Ye anaanza kuambia listi hiyo ambayo amemweka Muhammad kama mtu wa kwanza itawashangaza watu wengi. Ni stori ndefu ambazo tunaweza tukazisema zote hizi kuonyesha sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakasema hajawahi kutokea kiumbe katika ardhi hii kama Muhammad. Tumswalie Mtume. Sasa naomba nimalizie kwa kuambia ndugu zangu kwamba Sheikh Walidi tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kapewa kazi ya kusimamia maulidi haya, hajaacha mwaka hata mmoja. Mwenyezi Mungu amjalie aendelee na moyo wake huu, na pale ambapo kama tulivyosema kuna sehemu tumekosea au sehemu yote imekosea, basi tuombeane radhi katika jambo hilo, lakini kubwa ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shekhe aweze kufanya kazi yake njema ya kuwa shehe mkuu. Mwenyezi Mungu amjalie hata familia yake iendelee kuwa njema. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.